Ujambo mpenzi mtazamaji, niko hapa na shabiki ambaye anakwenda kuizungumzia mechi ambayo imetoka kutamatika hivi karibuni, mechi kati ya Young Africans dhidi ya KMC. Mambo vipi brother?
Ah, salama tu.
Mechi umefanikiwa kuiona?
Mechi nimeiona japo kidogo, lakini nimeipatia kuiona.
Kwako mechi ilikuwa mechi ya aina gani?
Mechi Yanga amepambana mpata matokeo, japo mapungufu yapo, mapungufu yapo. Yaani yapo kidogo kidogo mapungufu.
Pungufu gani ambayo umeona bana?
Ah, mapungufu kama ile penalti ukiangalia sio penalti clear, ile penalti ya kubebwa.
Sasa ni makosa ya Yanga au makosa ya marefali?
Ndio nimesemaje mapungufu yapo. Mapungufu yapo katika mechi, imetokea mapungufu, ndio hivyo tuseme Yanga kashinda, lakini sisi ni Simba lia lia. Sisi ni Simba ndio bingwa wa kwetu. Tuna mechi tatu wala mechi tatu, sisi tuna pointi wala mechi 4, sina mechi tatu.
Okay.
Sina pointi 9 wala pointi 10. Kwa hiyo tukifanana mechi tunazidi pointi 2. Tunasemaje? Wapo walipo tunafika. Na ubovu wao tunataka tuwakande. Tunawatamani.
Okay. Naam, hiki ambacho umekiona leo ambacho Young Africans wamekionyesha, wamefunga mabao 4. Huoni kama itakuwa inaweza ikawa changamoto mtakapokutana dhidi ya Young Africans na Simba?
Kiupande wetu kwa kweli changamoto hatutaiona. Sema kwa sababu timu pinzani na wenyewe wana Mungu, Mungu anaweza siku akawa upande wao, lakini kusema mpira biliani, mpira unatembea, mpira matatu. Ah, mpira matatu kuna mpira. Wewe kaangalia mpira wa jana wa leo mpira. Mpira wa jana klabu bingwa ule. Yaani mpira wa jana klabu bingwa, mpira wa leo huwa wa makaratasi ni sodo.
Haiwezekani.
Mpira wa leo ni sodo.
Si kweli.
Nakwambia mpira wa leo sodo.
Yaani nasema hivi, haiwezekani.
Yanga si ndio huyo hapa? Mpira
Yanga ni timu tishio Afrika.
Haya, amekuja shabiki mwenyewe mwenye timu yake hapa.
Mimi ni shabiki kindakindaki kabisa.
Performance ya timu yako umeionaje siku ya leo?
Yanga nasemaje? Yanga iko vizuri. Yaani Yanga timu ambayo timu tishio kwanza Afrika hii. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hawa ni washabiki wa Simba wanaiponda Yanga, lakini mimi napenda kuongea hivi. Yanga ni timu ambayo iko vizuri.
Okay.
Sawa eh? Sasa tumebadilisha kocha mwingine. Sasa hivi tunategemea kwamba Yanga sasa hivi ni mbele kwa mbele, nyuma mwiko.
Naam, tumeona performance, mechi ilikuwa tamu sana. Imeanza vizuri. Kipindi cha kwanza mmeongoza lakini goli likarudishwa. Mechi ilionekana ni ngumu sana kipindi chenu cha kwanza. Kwa nini kipindi cha pili mambo imekuwaje? Nini kimesababisha mabadiliko yaliyotokea?
Yaani sasa tulisema tuliona kwa watoto wao sasa wataka sasa watuzalilishe. Tukaona sasa ngoja tufungue booster. Naona sasa ngoja tufungue booster ili tuiheshimishe timu yetu kwamba sisi ni magiant.
Okay.
Yeah.
Kwa kilichokuwa mnachokuwa mnakionesha ni ukubwa wenu ambao jinsi klabu ilivyo.
Sawa sawa.
Basi tunaona mmerudi tena kwenye kuongoza kwenye msimamo wa ligi kuu. Je, mtabakia hivi mpaka Disemba?
Mimi nasema hivi, Yanga haishuki tena chini. Yanga haishuki tena chini. Yanga sasa hivi asitegemee mtu kwamba Yanga itashuka tena chini. Hii haipo. Yanga sasa hivi tumeshakaa kileleni na tutaendelea kukaa kileleni. Na sisi sasa hivi mechi yoyote tutakayokuta mbele yetu, sisi ni kipondo tu na pointi tatu tunapita hivi.
Naam, hii ilikuwa ni intro tu ya NBC Premier League. Vipi kuhusu kimataifa kwa hao Waarabu ambao mnakuja kukutana nao? Performance itakuwa hivi hivi?
Nasema hivi, ligi ya mabingwa Afrika, Yanga tunategemea kufanya makubwa. Yanga ala hali ya hatuogopi jina. Sisi jina, sisi hapa jina, sisi hatuogopi jina. Sisi hapa malengo yetu ni makubwa kwa msimu huu. Tuna malengo makubwa sana. Lengo letu sisi ni kufika mbali na kufanya makubwa zaidi.
Okay, basi huyo alikuwa ni shabiki ambaye amekuonesha jinsi namna gani anavyoiamini klabu yake Young Africans na ameridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa katika siku ya leo. Shabiki wa Simba, hebu malizia kuhusiana na kile ambacho umekiona siku ya leo.
Nataka kusemaje? Hawa Yanga wana hadithi za bunuwasi, wanaota ndoto za usiku na za mchana. Tunasemaje? Klabu bingwa safari yetu na Yanga makundi ya toboi. Makundi ya toboi anapigwa kwa Mkapa. Sio kwa Mkapa, katukimbia kwa Mkapa. Yuko Zanzibar.
Amaan Complex.
Kaenda Amani. Kwa sababu akimbia Lupaso tutamkanda. Yanga mbovu na tutaikanda. Kileleni kwetu.
Lakini changamoto kwa sababu iko moja, kundi lake yuko na Al Ahly, lakini huwezi kuona kama na nafasi ya kuingia hata nafasi ya pili akapita zile nafasi mbili za juu.
Nasemaje? Kwa Afrika Mashariki hii, Ali akimsikia Simba angekuwa na wasiwasi. Ali pale kwenye kundi lao wa kwanza Ali, wa pili labda Ali tena mwenyewe, baki atakachukua nafasi mbili. Ila watatu anakuwa Fenerbahce, yeye ndo anachukua nafasi ya 4. Ni mbovu. Yaani yeye acheze hii ligi yake ya matope.
Atacheza shirikisho, atacheza Azam Federation, atacheza ligi kuu. Kwenye klabu bingwa watuachie sisi watawala klabu bingwa yetu. Kwanza hatia aibu.
Naam, umeonaje performance ya timu iliyokuwa inacheza na Yanga siku ya leo? Hawa KMC, je, wameleta changamoto ya kutosha?
KMC kiukweli kama yani wamecheza kutokana na uwekezaji wao na uwezo wao. Huwezi kuwabeza, yani walichocheza ni kile walichokiwekeza. Umeona? Yani walichokiwekeza na walichokicheza. Yanga amecheza alichokiwekeza nje na ndani, maana kawekeza kwa wachezaji afu kawekeza kwa refa. Kwa hiyo hapa sasa kuna mambo mawili, Yanga kawekeza mara mbili, KMC kawekeza mara moja. Kwa hiyo hapo huwezi kuiana. Yanga ilibidi tu apewe matokeo, ndo kapata matokeo, mambo yameenda hivyo.
Kupewa matokeo goli 4.
Asa goli 4 sio watoto wampigwa kichwani kama bata. Goli la kwanza kweli la halali, goli la pili kusawazisha, la pili 1-1, la pili wampata kwa bahati nasibu, la penalty lile. Watoto wamechanganyika na penalty, wajiuliza mpigwa la 4. Umeona? Yaani ile sio kusema eti wameshinda Yanga, wala watoto wamewatoa kisaikolojia. Pila la jana, pila matatu, pila patevu. Mtoto Abrahamu alivyoingia kama Ibrahim Washu, yani safari hii kwa wachezaji bora hapa Afrika. Ibrahim Washu namba 1, wa pili Abraham Morris yuko Simba kwa Mkapa hapo. Mtoto katoka Ulaya. Mnatuambia nini wana Yanga?
Naam, basi hayo ndiyo ambayo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo Michael Epic TV, nikiwa nena na mashabiki hawa ambao wamezungumza kwa hisia sana kuhusiana na klabu zao. Hii ni Michael Epic TV, usahau kusubscribe, jiunge na channel hii ili tuwe pamoja. Bye bye.